Agiza kidevu, agiza kidevu bila kuchajia. Agiza kidevu na kuchajia sasa umechajia.
Wewe unanielewa ni wewe akupa wewe. Mimi kutoka huku na hapa nakaa juu wa sasa
Umesikia? Agiza kidevu kwa
Mbona kifua? Naona kio huko. Nataka kifua vipi ukiwa wewe unataka kuingia wewe. Mwili wangu mimi na chai na chai mwili wako wewe. Utakuambia ile
Sheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika biashara haramu ya kugushi ambayo imehusisha mfumo wa kiserikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa kweli niseme vile vile imehusisha hao waliokwenda kuapa bila ridhaa ya chama na bila baraka za chama na bila kupitishwa kwa mamlaka halali za chama. Kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba Chadema haijawahi kufanya uteuzi wa aina yoyote wala kuwasilisha orodha yoyote wala kujaza fomu ya mgombea yoyote, chama inabidi sasa kichukue hatua. Sasa chama hiki chama cha Chadema kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, maadili na itifaki ya chama. Na kwa kuwa tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, katiba yetu imetoa mfumo kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, na watangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama.
Kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, nawatangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama na.
Na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwa tutawaandikia wahusika ili kusitokee kisingizio kwa yoyote kwamba hakuitwa, kwamba hakupata taarifa ya kuitwa, naomba kutangaza mwito, public notice, kupitia vyombo vya habari Kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo. Sasa kifungu cha 6(5)(d) cha katiba nitakisoma, kinasema kamati kuu inaweza kuchukua hatua za dharura bila kuzingatia utaratibu wa kifungu A na B hapo juu kama itaona maslahi ya chama kwa ujumla yanaweza kuathiriwa, isipokuwa mwanachama au kiongozi anayelalamikiwa atalazimika kuitwa kwenye kikao husika. Kwa pamoja na kuwa tutawaandikia, lakini kupitia mkutano huu na waandishi wa habari wapate public notice ya chama ya kuitwa kufika tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi makao makuu ya chama kwa ajili ya taratibu nyingine. Nimeeleza kwamba jambo hili kwa kweli limehusisha mfumo wa kiserikali, na ushahidi wa kwanza mkubwa ni namna ambavyo masharti ya kikatiba ya nchi na ya kisheria kwamba mtu kabla ya tume kufanya uteuzi, maana nimsikia Spika Ndugai akisema tume imefanya uteuzi tarehe 20 Novemba. Kabla ya tume kufanya uteuzi ilipaswa tume hiyo imepokea fomu namba 8D za kila ambaye anadai ameomba uteuzi wa viti maalum zikiwa zimesainiwa na katibu mkuu wa chama na zikiwa na tamko la kisheria. Sasa kwa ishara ya kwamba mfumo wa kiserikali umehusika, kuna matukio mengi, lakini kuna tukio vile vile la mwanachama wetu ambaye ni kiongozi wa baraza la vijana la Chadema, Nusrat Hanje, ambaye amesota ndani kwa kweli kwa kesi ya kubambikiziwa kwa siku 133 akiwa mahabusu, na leo tarehe 25 leo Mahakama Kuu ndio ilikuwa inakutana kutoa uamuzi juu ya rufaa ambayo amekata baada ya kusota ndani muda mrefu. Sasa kituko kinachoashiria mfumo kuhusika katika huu mchezo, tarehe 23 usiku, tarehe 23 usiku
Juu ya rufaa ambayo amekata baada ya.
alikwenda kutolewa gerezani, na alitolewa usiku, na alitolewa ili kesho yake apelekwe kuapa, na alitolewa na mfumo bila hata kuzingatia masharti ya kisheria. Tunashukuru kwamba mwanachama wetu na kiongozi wetu ametoka baada ya kusota ndani kwa muda mrefu, lakini kimsingi mfumo ulimtoa ili kutekeleza malengo yao. Sasa Ndugai anasema amepelekewa majina tarehe 20 Novemba na tume. Katiba na sheria zinasema kabla ya tume kuteua inakuwa na orodha, inakuwa na fomu vile vile za muombaji. Nusrat Hanje aliyetolewa gerezani tarehe 23 mwezi Novemba, uteuzi wa tume unasema umefanyika tarehe 20. Fomu yake alijaza lini? Hakimu aliyemwapisha alikuwa wapi kabla ya tarehe 20 tume ilipomteua? Mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba hili jambo ni kazi ya mfumo, na lengo la wazi kabisa la kazi hii ya mfumo ni kutaka kufifisha ajenda ya kwamba Tanzania ilifanya uchaguzi haramu tarehe 28 mwezi Oktoba ulioitwa uchafuzi, wakati umma ukiwa ukishinikiza, jamii ya kimataifa ikishinikiza, bunge likionekana ni la chama kimoja, ili kujaribu kulipa ili bunge uhalali, serikali ya illegitimate President Magufuli ikaamua kushiriki huu mchezo haramu wa kuhusisha tume, wa kuhusisha spika wa bunge, na hatimaye tumefika hapa tulipofika. Sasa nitoe rai kwa Watanzania, jambo hili lisitutoe Watanzania kwenye mjadala mkubwa na muhimu zaidi kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi na kwamba sisi tunataka uchaguzi ufanyike upya chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa sisi tunaotaka hilo tunatengenezewa mazingira ya mjadala kuhama. Umma wa Tanzania usikubali kuingizwa kwenye mtego wa dola wa kuhamisha mjadala na kufificha hasira ya wananchi dhidi ya uchafuzi uliofanyika tarehe 28. Ndugu wanahabari, nitaka niseme hayo tu kwa utangulizi katika hatua ya sasa, lakini cha msingi ni kwamba hakuna orodha iliyopelekwa na chama, hakuna fomu ambayo fomu zote walizotuletea ndio hizi, hakuna fomu ambayo tuliijaza na kuipeleka. Kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi haijafanya uteuzi wowote, na hivyo waliokwenda kuapa walikwenda bila baraka za chama. Na nikisema chama ni chama kama taasisi ikiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa kauli iliyotolewa jana wakati wa kuapishwa iliyotaka kujenga ishara kama vile mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe alihalalisha hili linaloendelea, hii kauli si ya kweli. Hii kauli si ya kweli, na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani kama spika anasema uteuzi umefanyika tarehe 20, uapishaji umefanyika tarehe 24. Haiwezekani watu wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali waliopo mpaka wakafika Dodoma kwenda kuapishwa bila kufahamu wanakwenda kufanya kitu gani. Na kati ya watu ambao wameapishwa wanahusisha watu ambao ni viongozi wa baraza la chama la wanawake, kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba chama bado hakijafanya uteuzi, na wengine ni wajumbe wa kamati kuu ya chama wanaofahamu kabisa kwamba kamati kuu haijafanya uteuzi. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kushiriki wakijua wazi kabisa wanakwenda kushiriki biashara haramu, lakini wameamua kwenda kuishiriki kwa malengo yao.
Nakushukuru Katibu Mkuu kwa tamko hilo. Kwa ruksa yako tutatoa fursa kwa maswali kutoka waandishi wa habari, lakini nitaomba wenzetu kwa nyuma kidogo miemko mji kidogo mipunguze, kwa sababu mkutano kwa ajili ya waandishi wa habari na tupatie uhuru wao wafanye kazi yao vizuri kitaaluma kadri ya weledi wao. Hapo awali nimeambia kwamba hatuna press statement, kwa nategemea kupata maswali kwa ajili ya ufafanuzi kwa kadri inavyowezekana. Karibuni. Maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Na mikono miwili. Kama kwanza na Khalifa. Karibu, utambulishe jina lako na chombo chako.
Asante sana. Asante, mimi naitwa Khalifa, ni mwandishi wa kujitegemea na maswali mawili tu mimi. Swali langu la kwanza kwa Mheshimiwa Mnyika ni unadhani hili swala litaiacha vipi Chadema kama chama? Kwa sababu kuna hofu kwamba ukizingatia watu walioenda bungeni kuapishwa kama kina Miss Halima Mdee, Miss Esther Matiko ni watu wakubwa kwenye chama. Unadhani litakiacha chama salama?
Naomba upige basi.
Kwa sababu kuna hofu kwamba chama kitagawanyika, pengine wale wanaweza wakarudi au wakaenda Chama cha Mapinduzi. Hiyo hofu wewe unaielezea vipi kwa Watanzania na wanachama wa Chadema kwa ujumla? Swala la pili ni kwamba kama nimekuelewa vizuri kwenye maelezo yako ni kwamba hili swala limetengenezwa na mfumo, yani the system. Kwamba kuna hujuma fulani wewe unadhani Chadema kinafanyiwa na huo hilo lidubwasha kwenye mfumo. Katika mazingira kama hayo, unadhani Chadema kinapaswa kuchukua hatua gani, kwa mfano kwa watu, asizungumzii viongozi wenu au wanachama wenu walioenda kuapishwa, mnakabiliana vipi sasa na swala kama hilo la mfumo kujaribu kuhujumu chama chenu ili kuepusha matukio kama hayo kujirudia siku za mbeleni? Asante sana.
Nashukuru Khalifa. Kuna mwingine, karibu John, useme jina lako na chombo chako.
Mimi naitwa John, ni blogger kutoka Dampia. Na maswali mawili. Swali la kwanza, katibu mkuu umesema Sakata zima hili la kuapisha kina Halima limekuwa engineered na system kwa maana ya dola, lakini kuna taarifa ambazo mimi binafsi ninazo kwamba majina haya, mchakato mzima huu wa maandalizi ulifanyika ndani ya ofisi ya katibu mkuu, whether ni wewe au wasaidizi wako. Sasa kama kiongozi nilitegemea utaweka pia dauti kwamba dola haiwezi kulikamilisha jambo hili bila kushirikiana na watu na viongozi ndani ya chama. Maanake wewe kwenye uongozi mzima wa chama hujataja, hujaonyesha hata mashaka yoyote yale kwamba inawezekana dola imesaidiwa na aidha watu ndani ya ofisi yako au ndani ya Chadema, kwa sababu wewe umejaribu kutuonyesha fomu hapo kwamba fomu za tume umekabidhiwa wewe katibu mkuu, lakini what if mtu anajenga hoja sasa kwamba moja msaidizi wako alipita mlango wa nyuma akaenda akazichukua hizo fomu kwa ofisi ya tume akaja akazisaini kwa niaba ya katibu mkuu, kwa sababu unavyosema saini ni ya katibu mkuu inatakiwa. What if kuna barua ambazo chama kimekuwa kikifanya mawasiliano na tume kupitia naibu katibu mkuu? Swali la kwanza.
Asante John, tuomba uwe brief swali.
Swali la kwanza.
Sawa.
Swali la pili, uasi na usaliti ndani ya Chadema. Kama alivyosema Halifa, hawa watu walioenda kuwapa ni viongozi wakubwa ndani ya Chadema. Mimi naona jambo hili hawa watu hawawezi kuwa wamekwenda bila top management kuwa nyuma yao. Hii college ya na maneno na doubt yangu inaweza kuwa inasapotiwa na kauli ya Halima jana kwamba alimtaja mwenyekiti. Unazungumziaje level ya uasi huu? Na mimi nikisema kwamba chama sasa, viongozi kwa maana ya mwenyekiti na katibu mkuu, mmepoteza udhibiti wa chama, mmepoteza udhibiti wa nidhamu ya chama. Tusaidie kwenye hilo. Asante.
Nashukuru. Naomba swali kutoka kwa Regina, karibu. Jiseme jina lako na chombo chako unakotoka.
Mimi naitwa Regina Mkonde, natokea Mwanahalisi. Swali langu ni kwamba kilichofanywa na kina Halima Mdee ndicho hicho hicho kilichofanywa na mbunge Aida Khenani, lakini hapo katibu mkuu amesema kwamba wanaopaswa kuja siku ya Ijumaa ni hao wabunge 19 walioapa jana. Vipi kuhusu Aida? Yeye swala lake likoje?
Nashukuru. Katibu mkuu, tuna maswali matano kutoka kwa watu watatu. Karibu tuweze kujibu maswali haya kwa raundi hii.
Nashukuru. Nianze na la Aida. Nilisema kwamba leo nimekuja kuzungumzia la waliowapa jana tarehe 19. Na of course hizi kesi mbili ni kesi mbili zinashabihiana, lakini ni kesi mbili tofauti. Kwa sababu kesi ya waliowapa 19 kimsingi inahusisha vile vile kugushi orodha ya majina ya chama na mchakato mzima wa fomu. Swala la Aida linahusisha kukiuka tamko lililotolewa na viongozi wakuu wa chama. Haya yote mawili tutayashughulikia na kila mmoja atashughulikia kwa namna yake. Maswali ya Halifa, swala la kwamba chama kitabaki salama, naomba niwahakikishie tu Watanzania, chama hiki kitaendelea na kitabaki kuwa salama. Kitapita katika mchakato huu kikiwa na nguvu zaidi ya kuendelea kujipanga kushika dola. Na historia ya Chadema inadhihirisha hivyo. Kwa mtu aliyefuatilia historia ya Chadema, masuala kama haya ya chama kutakiwa kuwaita viongozi wakubwa tu, kuhojiwa, kuchukuliwa hatua na mamlaka za kinidhamu yamekwisha tokea mara kadhaa na chama kikavuka salama, na ndio maana kimekuwa matumaini ya Watanzania Kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na kitaendelea kuwa na matumaini ya Watanzania hata baada ya mchakato huu. Umezungumza kwamba, umenukuu kwamba jambo hili limehusisha mfumo. Sasa tutachukua hatua gani? Naomba nisizungumze hatua kwa sasa, sababu kama nilivyosema tunakwenda kufanya kikao cha kamati kuu tarehe 27, na nitoe mwito tu kwa wanachama na viongozi popote pale, milango iko wazi na wadau wa demokrasia kutoa maoni kwa chama juu ya ni hatua gani zikachukuliwe na kamati kuu tarehe 27. Kwa sitaki kutoa hukumu katika hatua ya sasa. John Dampya, umezungumzia kwamba majina of course nasema yamehusisha mfumo, lakini je, mfumo utafanyaje kazi bila kuhusisha mtu au watu ndani ya chama au ndani ya ofisi ya katibu mkuu? Mpaka ninavyozungumza na nyinyi sijaletewa ushahidi na yoyote juu ya uhusika wa mtu yoyote ndani ya ofisi ya katibu mkuu kushirikiana na mfumo kufanya jambo hili. Jambo ambalo nina hakika nalo moja kwa moja ni kwamba hawa 19 waliokwenda kuapa walishiriki kwenye ubatili na wanaufahamu ubatili. Hilo nina hakika nalo bila shaka yoyote. Na nitoe mwito kwa wanachadema na kwa wadau wote wapenda haki, kama kuna mtu ana taarifa zozote juu ya kiongozi yoyote katika ofisi ya katibu mkuu aliyehusika kwa namna moja au nyingine katika jambo hili, tupewe taarifa hizo ili tuweze kuchukua hatua. Na ni vyema wanahabari, na hii kazi ilipaswa, siwafundishi kazi kwa sababu nyinyi ni wanataaluma na wataalamu, lakini kwa sababu na mimi wakati fulani nimeshawahi kufanya kazi kwenye chombo cha habari, yaani nitawauliza nyinyi swali, waandishi wa habari za uchunguzi, hivi toka jana mpaka leo hamjaweza kumpata Mahera, Dr. Mahera, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na Jaji Kaijage, wakawaambia, kwa sababu hii haipaswi kuwa siri, wakasema kwa umma orodha ya Chadema ilipelekwa na nani? Fomu za Chadema, kwa sababu fomu walituletea sisi hizi hapa zote hazijajazwa, fomu zote hazijajazwa. Fomu za hao waliokwenda kuapa ilikuwaje? Kama kweli tume ilitoa fomu nyingine, ilikuwaje ikatoa fomu nyingine wakati tayari fomu Chadema inazo? Na ni nani aliyejaza kwenye hizo fomu sehemu ya tamko la katibu mkuu? Tume wana wajibu wa kusema ni nani, na ikibidi wazitoe hizo fomu wazionyeshe ni nani aliyesaini. Sasa umeuliza swali lingine kwamba kwa vyovyote vile hili jambo lazima ambavyo limehusisha viongozi wakubwa kama ambavyo imesemwa jana Kwamba lina baraka za viongozi na limetajwa jina la mwenyekiti Mbowe. Narudia kusisitiza, halina baraka zozote za mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo ndugu John uliyeuliza swali, ni vyema ukafuatilia na ukaandika na pengine ukapata quotation kati ya kiongozi wakubwa wanaosema wamebariki au wameunga mkono jambo hili ni kiongozi gani? Tupate kauli ya kiongozi mmoja wa chama cha Chadema ambaye yeye anasema kwamba alibariki orodha ipelekwe bila vikao vya kikatiba vya chama, bila mamlaka halali. Jambo la msingi sana la kuzingatia ni kwamba